Mtazamaji wa Gumzo la Alasiri, karibu tena kwenye Alasiri. Mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus, kama ambavyo unaona niko na Savara Bien kutoka SAUTI SOL, lakini kabla bado hatujafanya mazungumzo yote, nataka kukuridhisha, kuaminisha kwamba hawa ni wenyewe. Unajua siku hizi tulionaga kule ni Kenya, kulikuwa na Yesu feki yule.
Nani huyo? Yesu.
Alitokeaga Yesu feki kule Kenya. Kwa hiyo wanaweza kuhisi kwamba na nyie feki. Extravaganza basi kidogo. Ehe.
Ah, ah, ndio one.
Ae, rumba imetamba, SAUTI SOL na diari ya kumechacha. Karibuni kwenye extravaganza, SAUTI SOL walipofika walifunika.
Extravaganza. Kae. Ah, kweli ni wenyewe kabisa yani. Ya originali, sio feki. Anyways, kwa nini mko Tanzania?
Tumekuja kutafuta mabibi. Tumekuja kugeuka mashemeji. Nimeona kama Akiba amekuja Kenya, Ben Paul amekuja Kenya. Sasa na sisi tukakuja Tanzania kutafuta bahati yetu.
Wa aina gani unamtaka? Mweupe, mweusi, mrefu, mfupi?
Natafuta Mswahili ama Waarusha huko Mchaga.
Chaga hivi eh?
Yaani Msukuma, yote ambaye Mungu ataleta nitachukua tu.
Hutaki Tanga, maana Tanga ndo mahaba ya kule.
Hata Tanga nasikia kuna mahaba sana pia. Siwezi mind.
Jamani.
Mademo kipare ni nasikia mademo kipare pia.
Madam Kipare pia wako vizuri eh?
Nasikia wako poa sana.
Lakini okay, lakini kwa ile sasa na more serious note tumekuja Rumba Festival ambayo itakuwa inafanyika leo jioni pale Oyster Bay. Tuna furaha sana kuweza kucheza Tanzania. Tulicheza hapa hivi I think December last year. Show ilikuwa kali. Kwa hivyo tunashukuru sana kuweza kuja kucheza mashemeji wetu tena, na itakuwa show bomba sana.
Okay, mwaka jana show ilikuwa bomba sana Disemba mpaka sasa hivi naamini Wabongo watakuwa wamewamisi sana, na unajua kwamba Wabongo ni mashabiki wakubwa sana wa muziki wenu, au sio? Hasa wanawake ndio ambao wanawakubali sana.
Sawa, wanawake wako wapi? Sawa,
Wadada, mtakutana nao huko kwenye show. Nataka uniambie unatuahidi nini? Nini tofauti na show ya mwaka jana?
Naweza sema pia unajua binadamu lazima akue. Ukiangalia mwaka jana, ukiangalia mwaka huu, miezi ngapi katika mwaka huu already? 7, 8, unajua? Miezi 8 it's enough for someone to grow. So what you saw from SAUTI SOL that other time imegrow, imemultiply. Na sasa tumekuwa watu wazima. Ikimultiply ina multiply kama mara 4 hivi. So what you saw last time, come see 10 times better than that. Yeah, so itakuwa show poa, tuburudike. Na ni show ambayo tunacheza live, tunashirikisha, yani tunawashirikisha mafans. So itakuwa show poa. Njoo tuone. 2 hours. Yeah.
Bila kupumzika, bila break.
Mziki bila jasho.
Okay. Lakini tunaona SAUTI SOL mnafanya vizuri, ngoma zenu karibia zote. Mimi shabiki wenu mkubwa sana, nazikubali ngoma zenu zote. Lakini mnatuahidi nini? Kuna show sawa, tunaamini show itakuwa kali kwa sababu tunaamini na tunajua namna ambavyo huwa mnafanya. Kitu gani kipi ambacho kinakuja?
Oh, kipi ambacho kinakuja mwanzo, nyumbani tumezindua record label yetu inaitwa Soul Generation. Tuko na wasanii wanne, tuko na ambao wote wako kwenye Extravaganza, nyimbo Extravaganza. Kama hujaona nenda kwa YouTube ya SAUTI SOL, subscribe na upate kuona hiyo nyimbo na upate kuona wasanii. Unaweza ukawafollow wote. Kuna Nviiri, the Storyteller, kuna Ben Soul, kuna Kristo na kuna kikundi ambacho kinaitwa Kaskazini. Alafu pili, tumekuwa South Africa for karibu wiki 6 hivi tukirekodi album yetu mpya. Kwa hivyo natarajia kwamba watu wa Bongo wataifurahia. Tutakuwa tunazindua a few singles from the album this year, lakini rasmi album itatoka next year kama February hivi. Watu wataweza kupata album full na itakuwa kitu kali.
Tarudi kwenu. Naona kama tumemtenga kwa muda mrefu kaka. Huyu ndio promoter wa Rumba. Nataka kusikia kutoka kwako kwa nini Rumba na kwa nini ni SAUTI SOL na sio wengine.
Yeah. Mziki wa maazi ya rumba ni mziki ambao ni mzuri, kwamba mpenzi anayekuja kwenye tamasha lolote unaopigwa huo mziki anafika mahali ni mziki ambao anaufili kutoka ndani. Kwa hiyo nimepata hiyo idea kwamba ifike mahali nifanye event ambayo ni rumba na kipindi, yani kitu kizuri. Wakati napata hiyo idea ndo SAUTI SOL pia wamerelease Extravaganza, wakawa wanaimbia rumba. Kwa hiyo ni wakati mzuri ndugu zetu mashemeji zetu waje tufanye kazi sasa.
Kumbe naye ndo shemeji kumbe.
Ni mashemeji zetu hao.
Okay, na ni kwa nini ni wakati huu? Kwa nini wakati huu na sio wakati mwingine?
Yeah. Ni kipindi ambacho tumeona ni kipindi kizuri kwa ajili ya kutangaza huu mziki. Leo Tanzania matamasha mengi yalikuwa yamefanyika na watu wanafika mahali washindwa kutofautisha mziki wa dansi na mziki wa rumba. Kwa hiyo nimeona tufike mahali tuanze kuwa na maadhi maalum kwamba unafanya event ambayo ina maadhi ya mziki fulani. Na naamini itakuwa nzuri. Watanzania wakaribie sana kuona kitu cha tofauti kabisa hakijawahi kutokea.
Okay. Unaendelea kutazama Gumzo ya Alasiri ya Clouds TV, lakini kabla hatujamaliza sitotenda haki kama sitozungumzia East Africa Got Talent.
Oh yeah.
Umeisikia bila shaka.
I definitely
Unadhani ni kitu gani kipi ambacho kinaongezeka kwenye muziki wetu kutokana na East Africa Got Talent?
Naona kwamba talanta, watu wengi wanasema talanta ni ya kuimba peke yake, lakini kuna talanta zingine. Art is just expression. Kuna watu ambao wanajiexpress na gymnastics, kuna watu ambao wanajiexpress very differently. So I think it may open up the entertainment industry in East Africa kwamba showbiz si ya wanafashoni ama wanamziki pekee. Showbiz pia kuna watu wengine maacrobat, kuna watu mtu anayefanya ulimi uzunguke hivi, unajua kuna so many talents. So I think ina open up na ina encourage even the youth. Kama kijana fulani yako maybe Tanzania mahali Tanga ambaye anataka kuwa star lakini haezi imba ama haezi fanya fashion. Kitu kama East African Got Talent inamfanya anaona ish, naweza. So I think ina increase creativity among all of East African people.
Okay, mwisho kabisa, umesema mmeanzisha record label yenu, lakini kama unafuatilia East Africa Got Talent, unadhani kuna chochote ambacho umepata mpaka sasa hivi ambacho mnaweza kuingiza kwenye label?
Yale ambayo nimeona East Africa Got Talent sana sana ni talent ambazo si za kuimba. Na pia mimi nikiwatch East Africa Got Talent sitafuti talent ya kusign kwa label. Naona tu kama shabiki pia mimi. Nafurahi sana kuona Vanessa ambaye ni rafiki yangu sana akijudge, Jeff Koinange rafiki yangu pia, Gaetano rafiki yangu na anaitwa Makeda. Makeda pia rafiki yangu sana kutoka Rwanda. So nafurahia tu kuona yani industry ina grow. Franchise kubwa kama East Africa Got Talent ni kama the Got Talent franchise ni franchise kubwa sana worldwide, na kuweza kuileta East Africa na kuunganisha East Africa nzima ni important sana kwetu na kwa sanaa yetu kugrow.
Okay, shukran sana kwa kutazama Gumzo ya Alasiri ya Clouds TV na kurudisha studio ambako utakutana na Godfrey Solo pamoja na Jacqueline Kombe ili waendelee. Lakini wakati tunaondoka tuacheni basi na chochote jamani.
Tukuachie na nini?
Unasemaje? Unasemaje kaka?
Chagueni, chagua chochote ambacho unadhani.
Chague. Jina
Mimi naitwa Kija binti Lindi.
Hey, binti Lindi Kija.
Nakuomba Kija wangu we, usitoe mimba
Hey.
Mimba yangu wewe, Mungu akileta mtoto analeta fahamu yake.
yangu we. Mungu akileta mtoto analeta sahani yake, lete nitamlea, usitoe mimba yangu we.
Nitamwea wewe mimba yangu wewe, kileta mtoto analeta sahani yake.
Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.